Neno la Mungu, nami ninamshukuru Mungu kwamba amenipa neema na kibali kwa wakati mwingine tena, ili niweze kusimama nitumike kama chombo katika kukuletea ujumbe ambao Mungu amekusudia aseme na wewe siku ya leo na tarehe ya leo. Haleluya! Amen. Sikutegemea, lakini hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kwa sababu tuna mambo mengi leo, nisingependa kutumia muda mrefu, lakini ninaomba katika dakika chache ambazo Mungu amenipa nizitumie, naomba nitumie dakika chache pia kuwaomba Blessing Choir mrudi hapa na muweze kuniimbia wimbo ule ambao umeimba pia. Haleluya! Sasa nikisema hivi.
Ujumbe mzuri sana ambao waimbaji wameimba, na pengine ni Mungu au ni Roho Mtakatifu amefunua hivyo na amekusudia tujifunze ujumbe huo. Kwa ujumbe wangu unatembea pamoja na ujumbe huo wa waimbaji. Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 3, tasoma mstari wa 16 mpaka 18. Tunayo mistari michache sana ambayo tunahitaji kujifunza hapo, tutiane moyo na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Nadhani tumefika wote. Haleluya! Haleluya! Neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Jerome, kama umefika naomba urudie maandiko haya. Naona hujafika. Mbuya, wote hamjafika?
Imetofautiana. 16 ni tofauti.
4, yes. Wakorinto sura ya 4 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Haleluya! Haleluya! Sema amina. Ujumbe wetu ni kwamba hatupaswi kulegea. Ndiyo ujumbe wetu au somo letu. Hatupaswi kulegea. Maandiko ndiyo hayo, Wakorinto wa pili sura ya 4 16 mpaka 18. Habari hii au ujumbe huu ni ujumbe ulionenwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo ananena na Wakristo ambao tayari walikuwa wamemwamini Kristo. Kupitia neema ya Mungu wamepokea wokovu na sasa wanayo imani juu ya Yesu Kristo. Na Paulo mwenyewe kama mmoja wa Wakristo waliopokea neema ya wokovu kutoka kwa Yesu Kristo, baada ya kuwa Yesu amemwokoa kutoka dhambini. Nadhani wote tunaifahamu historia ya Paulo. Kabla hajawa Paulo aliitwa Saulo, na ni mtu ambaye alikuwa ni hatari sana kwa Wakristo au kwa kanisa la Mungu. Kwa alijitoa katika kuwasumbua, kuwatesa na kuwaadhibu wale walioitwa Wakristo. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu akakutana na Yesu, Yesu akamuokoa. Na baada ya kumuokoa akamfanya kuwa mtumishi ambaye alitumika na alifanya kazi ya Mungu pengine zaidi ya mitume wote 12.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye aliyeandaliwa kwa kusudi la Mungu akahubiri Injili hasa kwa mataifa. Baada ya wakati ule mataifa kuonekana kwamba hawana thamani wala hawastahili kupokea wokovu, kwani Wayahudi waliamini kwamba wokovu ni kwa Wayahudi peke yao. Sasa baada ya yeye kupokea neema hii ya kumtangaza Kristo, amemtoa mbali, akapokea neema hii ya wokovu, na sasa amefanyika mtumishi wa Mungu, akajitoa kikamilifu kutangaza habari za Yesu Kristo au habari za wokovu. Kwa alifika mahali na mahali akitangaza habari njema. Kwa Wayahudi alikwenda, kwa mataifa alikwenda akimhubiri Kristo. Na unaweza ukaona kama ni msomaji wa maandiko, wakati mwingine alishindana na Petro. Petro akionyesha kwamba injili hii ya wokovu haukustahili kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alishindana naye na akaonyesha kabisa kwamba wote wanastahili. Kwa wokovu ni kwa watu wote, wawe wa mataifa au wawe Wayahudi. Kwa sasa mtu huyu ambaye alipokea neema hii ya wokovu anasimama mbele ya Wakristo ambao tayari na wao wamepokea neema hii, anawaeleza kwamba hatulegei, na anaeleza hivi yeye mwenyewe akiwa ni shahidi. Paulo baada ya kupokea wokovu amekutana na shida nyingi sana. Ametembea nchi nyingi, tena kwa mguu wakati mwingine, wakati mwingine kwa vyombo vya majini. Kwa hiyo katika kutembea kwa mguu alipata shida nyingi, alipata mateso mengi, alipata udhia mwingi. Na hata katika safari za kupita majini, wakati mwingine walinusurika kuzama maji. Lakini sehemu zingine alipata mateso, alifungwa vifungoni, alipigwa viboko ili asihubiri habari za Yesu Kristo. Lakini pamoja na changamoto zote hizi, anafika anasimama mbele ya watu walioamini Kristo, anawaambia na kuwaeleza kwamba hatupaswi kulegea. Japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku baada ya siku.